Uvumilivu ndio kitu cha muhimu. Lazima uwe na subira na uvumilivu ndio utaweza kuyafikia mafanikio makubwa. Hapa juzi kuna jambo limetokea kwenye klabu ya Yanga na mchezaji Feisal. Feisal alikuwa akilalamika kwamba maslahi yake ni madogo, lakini huwezi jua katoka kwenye maisha gani na kiasi gani alikuwa anapokea. Je, kilikuwa kinakizi mahitaji yake au hakikizi mahitaji yake? Kupitia Feisal tunajifunza vitu viwili. Yaani sio viwili tu, ni kama vitatu. Moja, usiwasikilize watu. Maneno ya watu ni sumu. Maneno ya watu yatakufanya usifanikiwe. Watu wengi walikuwa wakimshauri, toka hapo, haupati faida, unanyonywa. Akawasikiliza. Kimechomkuta mpaka sasa Yanga inaingia kucheza fainali kombe la shirikisho, ye yupo nje. Lakini kitu cha pili, alishindwa kuwa mvumilivu. Angeendelea kuvumilia kwa kile kiasi alichokuwa nacho, akafanya maongezi tu, huenda angempandishia maslahi. Hivyo kutokana na kukosa uvumilivu amekosa mengi. Mpaka sasa yupo mtaani. Nadhani anatamani kurudi kuichezea Yanga, lakini kuna ile aibu na anakosa, anashindwa anze anzaje. Kitu cha tatu tunachojifunza, vumilia. Hali yote ile unapitia, vumilia, kwani ukivumilia lazima utapata matokeo makubwa sana. Ko, acha tamaa, usiwasikilize watu, kuwa mvumilivu. Endapo utavizingatia hivyo vitatu, kwa uhakika ni lazima utafikia mafanikio ya kiwango cha juu. Angekuwa mvumilivu, timu kubwa zingemuona, zingeona kipaji chake, wangeweza kumchukua. Lakini kwa kuwa alishindwa kuwa mvumilivu, timu kubwa hazikuweza kuona kipaji chake, kipaji chake amebaki nacho yeye mwenyewe. Lakini pia kwa tamaa, kutaka labda vitu vya thamani thamani, vimemponza kipaji chake, ameshindwa kukionyesha kimataifa. So ataendelea kubaki humu humu Tanzania. Kitu cha tatu, amesikiliza maneno ya watu. Huenda kuna ahadi alipewa kwamba atatafutiwa timu kubwa, atalipwa mshahara mzuri, atapewa nyumba, atapewa magari, lakini leo yako wapi? Hebu kijana mwenzangu, jifunze kupitia mchezaji huyu Feisal. Tujifunze kupitia Feisal. Angekuwa mvumilivu, angeacha kusikiliza maneno ya watu na angeacha kuwa na tamaa, angekuwa mbali. Asante sana mpendwa mtazamaji.